Habari za asubuhi wadau, ande habari za kuamka. Kama kwenye ni kuamka, mimi kama unavyoniona bado niko wera. Niangalie hiyo macho utaelewa kina ubaga, bado MK ako wera. Yes, lakini napenda mboka, napenda mboka yangu sana kwa sababu huwa inanipea raha sana nikijua kwamba nakula jasho yangu, jasho ya imani, jasho yenye baraka. Wow! Na sijui na wewe uko wapi, sijui umeshinda wapi ama unaenda mboka wapi. Si Mungu akubariki sana. Wow, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna raha. Ehe, kwa Yesu kuna raha. Hiyo ndiyo slogan yetu baka kileleni. Yes, Mungu ni mwema tena Mungu ni mwaminifu sana. Wacha tuseme kwa siku hii ya leo tunamshukuru Mola kwa vyote na vile ambavyo atakavyotutendea. Yes, huwa ninasema wakati mwingi, wakati unajua ndani mwako wewe ni mtu mkweli, na wakati unajua ndani yako wewe ni nani, usiwahi kuwa na wasiwasi unapotembea ama unapoongea na watu. Alright? Yes. Hapa hivi tuko hapa hivi tumekanyagia. Charis, Mungu akubariki sana na tunakuaminia sana. Mungu akuprotect siku zote za maisha yako. Manaka uliporudi hatukukuamini. Lakini niliambia watu from last week nimekuaminia sana kwa sababu nimekuaminia sana kwa wakati ule mlienda mkachoma kichaka, kichaka ambao kimezua baraa kubwa sana, eh? Nikaambia watu mimi nimekuaminia 100%. Yes, hata sasa nitaendelea kukuaminia maanake umekuja kwa uzuri, haukuja kwa ubaya. Na kwa kweli tunapotazama pale nyuma umesaidia sana. Umesaidia sana katika ile kipindi cha nyuma tulikuwa tunamtafuta Baba David. Na pia umesaidia sana. Umemsaidia Charlie, anaitwa nani huyu? Gerard. Ukasaidia baka Ibrahim. Wewe ni mtu wa maana sana. Ishi miaka nyingi. Live long and never suffer the rest of your life. Yes. Kwa hivyo hawa watu ambao wanajaribu kukutafuta, kina Bravo, na nilifurahia sana jana wakati unaambia Bravo, I never worked for you. Sijawahi kukusaliti kwa sababu sijawahi kukufanyia kazi. Yeye alikuwa undercover. Imagine such a gentleman. Anajibu majibu ambaye ni majibu mazuri. Angalia sasa ujinga yao. Ujinga yao ndio hiyo. Wanakula pesa za damu na wao wanakuliwa na wanyweaji damu. Sasa 300 walikuliwa tu just like that. Just like that 300. Kwa sababu ya upusi wao na ujinga. Mpaka wanafanyishwa Somerset. Mganga atakufanyisha kazi mingi sana. Anakufanyisha Somerset. Anakuambia ulale chini, anakukanyaga, anakupatia uchafu ukunywe, anakupatia uchafu uende ukaoge nayo, lakini mambo yako inabaki kuwa ya kiujinga. Hebu tazama sasa, 300 is gone. Champe na mganga wake wanafurahia, wanasema he, tumepatiwa pesa, twende tukakule. Babu, twende tukakule hizi pesa. Ako kwenye kazi. Champe ako kwenye mission. I love that. Wakuleni kabisa. Wakuleni kabisa. Hata wakikuja leo na wakuje na 600,000. Champe aliitisha 900, babu akaitisha 500. Kwa hivyo ni kumaanisha Bravo urudi pale na 1.1. Urudi na 1.1 ukuliwe we Brukenge. Ndio ushike hakiri. Siku ile utakuja kutoka huko, utakuja utoke hauna chochote, utakuja utoke kuwa ni nusu kilo. Nusu kilo, hata sio nusu, utakuja ukiwa quarter. Maanake huyu Mungu ni Mungu mkali sana.
Huyu Mungu tunaambiwa ni Mungu mzuri, ni mwenye wivu, ni mwenye kusamehea, na chochote unachofanya hapa ulimwenguni wa giza, ulimwenguni huu lazima kitalipiwa hapa hapa. Saizi Bravo, you are going to pay you. You are going to pay. Eh? Hata babu ako kazi, hata babu anaona we kijinga, kipumbafu. Eh? Wa utaendelea tu kuteseka, utaendelea tu kwenda kuroga watu, utaendelea kwenda tu unadhania uko nini? Uko heaven, kumbe uko hell. Bravo, run for your life. Njoo kwa Yesu kuna raha. Njoo kwa Yesu, Bravo. Huyo mganga atakula makuku zako. Chukua kuku zako, enda ukule nyumbani. Enda ukunywe, uchinje hiyo damu, umwage, alafu uchemshe kuku yako ukule. Eh? Mganga ndio huyo huyo. Anatoa ugonjwa kwa tumbo yako, akuwekee kwa mgongo. Aitoe kwa mgongo, airudishe kwa kifua. Aitoe kwa kifua, aiweke kwa tumbo. Aitoe kwa tumbo, aiweke kwa macho, kwa mdomo, kwa miguu. Na wewe uko hapo hivyo. And you are saying, aha, mhm. Ati bado uko sawa sawa. Utaishi kwa mganga mwaka mzima, lakini ukiwa kwa Yesu, kwa Yesu ni one touch. Kwa Yesu ni one touch tu, one touch. Ashakuweka huru. Kwa Yesu ni one touch tu. Ushaokolewa, ushapona. Kwa Yesu ni one touch, miujiza inatendeka. Kwa hivyo muaminini Mungu tu peke yake. Bravo, run for your life. Hata Stano anajua hizi ni mambo za kiroho. Stano hata yeye anaogopa. Alikwambia hizi ni mambo za kiroho. Eh? Stano unatumika vibaya baba. Baba, hebu jiangalie vile unakaa. Unakaa kama kabirikimo tu kamejaza huku, kamejaza huko mpaka kanakaa hivi. Kutumika vibaya. Eh? Stano, imagine maybe wazazi wako wanaishi kukutafuta. Maybe brothers zako wameishi kukutafuta. Maybe watu wengi wameishi kukutafuta. Kumbe wewe unafanyishwa kazi chafu, kazi ya kishetani, kazi ambayo haistahili. Baba, toka huko. Wachana na huyo Bravo. Ataendelea kukupotezea muda, wakati na masaa. Eh? Wachana na yeye afanye kazi, atarudi. Atatoka huko, atakuja kwa Yesu. Manake nyakati si za mbali hivyo. Nyakati si za mbali. Atarudi akuje aseme, hey, hey, what's up? What's up guy? Atasema nakuja kumtumikia huyo Mungu wenu. Kama huyo Mungu wenu, yani anaweza katenda miujiza. Kama huyo Mungu wenu anaweza kamuokoa Charles. Kama huyo Mungu wenu anaweza kawaleta kwa wachawi na mnajitoa, huyo ndio Mungu nataka kutumikia. Yes. Kwa hivyo God maze, God si wa village ya mtu yeyote. God si Kamau. God si Ochieng. Eh? God si Wanjiru. Ni Mungu ambaye ni Mungu wa ukweli. Na ukimwamini huyu Mungu, I'm telling you, your life will never be the same again. Kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu kuna raha. Na ukisikia kwa Yesu kuna raha, kwa kweli kuna raha. Unalala kama mtoto, unaamka kama giant. Kwa Yesu kuna raha. Ukiwa kwa Yesu, hautaogopa ukitembea, maanake hakuna mtu ambaye anayekufuata. Juu unajua wakati uko kwa shetani, uko upande huo mwingine, uwe unatembea, unaenda ukiangalia pande zote, ninakutwa, ninakutwa. Ukilala, unalalaga ukistuka stuka. Ukiwa mwizi, toka huko, kwa sababu ukiwa mwizi pia hauwezi ukatembea ukiwa na raha. Lakini ukiwa na Yesu, hata unaweza tembea bila kuangalia nyuma. Wachawi wao wamekufuata, waganga wao wamekufuata, Waizi wao wamekufuata, hata bila kuangalia nyuma Mungu anakulinda. Lakini wewe kwa sababu ya tabia zako mbaya, uwe mwizi, uwe mchawi, toka huko, kuja kwa Yesu. Kuna raha nyingi sana. Ukiingia kitandani unalala, maanake unajua hamuna mtu yeyote ambaye atakusumbua. Kwa Yesu kuna raha, wa ndugu zangu. Chambe on a mission.